Hii ni K-News habari.
Ninaitwa Mchungaji Daktari Stephen Kimondo wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Niko hapa kama mtu binafsi, siwakilishi taasisi yangu ya kanisa ninalolitumikia, lakini pia kama mzee wa ninayeishi hapa jijini, pia siwakilishi wazee wa hapa jiji la Mbeya. Ninachotaka kusema kwenu ni mawazo yangu binafsi, jinsi ninavyoona mambo yanavyokwenda katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Mbeya. Bila shaka wote mnazo taarifa kwamba wakili Boniface Mwabukusi na mwenzake Mdude wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kile tunachokisikia kwamba wanatuhumiwa kwa uhaini. Nina maoni ya kusema kuhusiana na jambo hili. Nilipopata taarifa kwamba Mwabukusi na mwenzake Mdude wako kituo cha polisi Central Mbeya na kwamba wamekataa kula, mimi kwa wajibu wangu kama mchungaji na mshauri wa kiroho wa watu hawa niliamua kwenda kituo cha polisi nikawaone, lakini pia nikiwa na ujumbe wa kutaka kutoa ushauri wasikatae kula kwa sababu najali afya zao. Bahati mbaya sana, kitu ambacho sikutegemea, nilinyimwa ruhusa ya kuwaona. Nilifika siku ya Jumapili kituoni kuanzia saa 6 mchana, niliondoka saa 1:30 jioni bila kupata bahati ya kuwaona hawa ndugu zangu. Nilipokuwa pale niliungana pia na askofu, nimesahau jina lake, anaitwa, ana kanisa lake hapa Sokomatola, Mwakanani nafikiri kama sijakosea. Wakati tukiongea na baadhi ya polisi nilishuhudia kitu ambacho sijawahi kutegemea na sikutegemea kama polisi angesema vile kwa viongozi wa dini. Walitutishia kutupiga ngwala. Hili jambo lilinistua. Siamini kwamba ndiyo sera ya jeshi la polisi au namna ya kufanya kazi. Mimi nafikiri ni watu wachache wanaoitumia nafasi zao kuharibu picha ya jeshi la polisi hapa nchini. Kwa nilisikitishwa kwa hilo, lakini pia nilisikitishwa kwa kunyima ruhusa ya kuwaona hawa ndugu. Tunaamini kwamba mtu akishakuwa katika mazingira ya namna hii, sio mazingira ya kawaida, anahitaji kufarijiwa na kutiwa moyo. Sisi hatuingilii, hatukwenda kwa kuingilia kile ambacho wao wanafikiri ni tuhuma dhidi ya hawa ndugu zetu. Tulikwenda kwa nia njema ya kuwashauri ndugu zetu, lakini pia tujue wanajisikiaje na tuwatie moyo kwamba hata huko waliko Mungu yuko pamoja nao, wasiwe na hofu, na kama wanaamini walichokuwa wamekifanya wamefanya kwa haki na Mungu ni wa haki, basi waamini kwamba Mungu yuko upande wao. Tunafahamu jambo linaloshughulikiwa, jambo hili linavyoshughulikiwa kwa tuhuma ambazo ndugu zetu wamepewa, bila shaka mimi ninaamini na nadhani na watu wengine wanaamini hivyo kwamba inatokana na maelezo ya ndugu zetu hawa walioyasema kuhusiana na kesi ya bandari zetu hapa nchini. Kwa kutokana na maneno walioyasema ndio wametengenezewa hiyo kesi ya uhaini. Siingilii tuhuma, ingawa siamini kwamba hicho kweli ndio lilikuwa kosa hawa watu kutoa maoni yao. Mimi nasema jinsi jambo hili linavyoshughulikiwa Linajenga hofu na dhana mioyoni mwa watu kufikiri kwamba mtu kuwa na maoni na mawazo tofauti na wengine ni uhaini. Kinachoendelea sasa hivi, tusipowapa watu uhuru wa kujieleza, kutoa maoni yao tofauti, tunajenga taifa la watu waoga. Na tukijenga taifa la watu waoga, hakuna atakayekuwa salama. Tutahatarisha ustawi wa nchi, tutahatarisha maendeleo ya nchi, kwa sababu maendeleo yanatokana na watu kufikiri tofauti. Kwa ninaomba Mungu atusaidie, viongozi wetu watambue hili kwamba kinachofanyika, namna wanavyowashughulikia hawa ndugu zetu, tunajenga hofu katika mioyo ya wananchi, na hii haileti afya kwa mustakabali wa taifa letu na maendeleo ya nchi. Kwa hiyo ushauri wangu, ninashauri kwanza hawa watuhumiwa watendewe haki kule waliko. Leo ni siku ya ngapi tangu wamekamatwa mpaka leo wako ndani, hawajapelekwa mahakamani. Na kama bado wana msimamo wa kutokula, nina hofu juu ya afya zao. Kwa hiyo ninashauri hawa ndugu zetu Mwabukusi na Mdude watendewe haki. Ndugu zao, marafiki zao na wote wenye mapenzi mema na hawa ndugu zetu wapewe haki ya kuwaona, ili kama kuna jambo la kuwashauri waweze kuwashauri. Lakini pia kama nilivyosema, hata watu washauri wao wa kiroho wananyimwa nafasi. Unashindwa kuelewa kwamba lengo ni nini. Tunataka wafe, alafu wakifa tunapata nini? Nadhani si kitu kizuri. Kwa hiyo wawape nafasi viongozi wa kiroho waweze kusema na watu hawa. Kwa sasa ninaamini wana mahitaji ya kiroho pia, kwa sababu pale mahali walipo sio mahali ambapo watu wanapenda wakakae wakaishi. Kwa nashauri viongozi watumie busara, watoe nafasi kwa ndugu, jamaa na marafiki kuwaona hawa ndugu zetu ili watiwe moyo, lakini wafarijiwe, kwa sababu mazingira walipo sio mazingira ambayo watu wanapenda kuwepo. Nitoe wito pia kwa watetezi wa haki za binadamu walione jambo hili kwamba wanao wajibu wa kulipazia sauti. Ni waombe watusaidie kupaza sauti, kupiga kelele kwa ajili ya ndugu zetu hawa ili watendewe haki. Lakini nitoe wito pia kwa wananchi, na ninaposema wananchi silengi kundi moja, nalenga watu wote bila kujali itikadi za vyama, bila kujali itikadi za dini, bila kujali umri, watoto, vijana, wanawake kwa wanaume na wazee. Tuwaombee ndugu zetu hawa, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu kwa imani yake, kila mtu mahali alipo, kwa sababu jinsi mambo haya yanavyokwenda, tusifikiri kuna mtu atakuwa salama kwa jinsi tunavyoona mambo yanakwenda. Leo ni hawa ndugu zetu wamekamatwa, sasa wako polisi.
Tusipowahimiza viongozi wetu kutenda haki, kutoa nafasi kwa watu wenye mawazo na maoni tofauti, tusidhani sisi leo na kesho au kesho kutwa tutakuwa salama. Tutakuwa salama pale tu haki inapotendeka kwa kila mtu pasipo kujali itikadi yake ya kisiasa, itikadi yake ya kidini. Kwa tuwaombee ndugu zetu hawa na tuliombee taifa, tusije tukaingia katika misukosuko itakayohatarisha amani na usalama wa nchi yetu.
Hii ni K News habari.